Mambo vipi mtazamaji wa JQ Online TV? Leo tena katika kuangazia habari zetu za udaku na mishemishe za hapa na pale, tunaona kwamba usiku wa kuamkia tarehe 30 ya mwezi Novemba mwaka 2019, msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi Rayvanny Vanny Boy ameachia wimbo mpya uliokwenda kwa jina la Naogopa. Wimbo huo hata video yake inaonekana ametolea studio na tunaonyeshwa kwamba ni video iliyojaa hisia nyingi kuanzia kwenye music yenyewe mpaka hata kwenye video clip yenyewe ambayo ameitolea studio. Tunafahamu ni siku chache tu zimepita tangu tukio la yeye na alokuwa mpenzi wake na mzazi wake wa siku nyingi Fahmah au Fahyvanny kama alivyokuwa anamuita wameachana. Na kidogo ilionekana mpenzi wake anaonekana yuko comfortable, jambo hilo alijamsumbua sana. Labda hatujajua siri ya urembo, watu wengi walisema labda inawezekana ni kiki, wamekuwa wakimsumbua na kumdisturb Rayvanny hapa na pale sana kwamba hem, tueleze nini hiki kimeendelea, kipi kinafanyika hivi na hivi. Lakini mi naona ametumia labda kama wimbo kuwajibu wale waliokuwa ni mashabiki zake. Maana tunaona katika video hii ya wimbo ameonyesha hisia nyingi sana, hata imefikia hatua amelia. Yani nadhani hiyo ni kama message au ni kama majibu kwa wale waandishi waliokuwa wanamsumbua. Na kweli ukusikiliza kwamba ameogopa, labda anasema, maana kutokana na habari zilizokuwa zimezagaa ni kwamba labda yeye na aliyekuwa video vixen wake kwenye video iliyopita walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, ndio maana aliachana na Fahmah. Lakini katika wimbo inaonyesha kwamba amezungumza mengine na kuleta tena mtafaruku, maana ndo jambo ambalo limeiti sana vichwa vya habari kwa siku ya leo, kuamka na jambo hilo, achana na jambo la Mwakinyo kumpiga Mfilipino, lakini jambo hilo nalo limeingilia kati na kuleta sana dukuduku na kuleta sana maongezi katika jamii kwamba watu wanajiuliza imewezekanaje? Je, nani mkweli kati ya Fahmah au Rayvanny Vanny Boy, kwamba nani amezungumza kweli hapo au nani anamaanisha kile anachomaanisha? Maana Fahmah kwa inavyosadikika ni kwamba anasema Rayvanny alichepuka Rayvanny hivi na hivi. Rayvanny naye anasema kumbe wa zamani wamemwijia, unaweza kusema amejia pesa na mambo kama hayo nini. Jambo hilo limeleta mtafaruku na ni vyema sana wote tukafuatilia, maana ndio jambo letu, lakini usikose kusubscribe YouTube channel yetu kwa maana mimi kama mtangazaji wa YouTube yako YouTube channel yako pendwa, nitahakikisha nafuatilia jambo hilo na kukuletea habari zilizo kamili kuhusu undani wa jambo hilo. Anafuatilia press zote conference na wote watakao wakimoja, nitafuatilia na kukuletea katika YouTube channel yetu. Naitwa Joseph Squartzy. Asante.